Kama tabia yetu ya kuangusha ngome, kuvunja nguvu za giza, tunaenda kupiga kelele na kushangilia. Haleluya! Bado haleluya! Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Ya, Yesu yuko hapa. Ameshuka mfalme wa wafalme. Sifa iliyotumika hapa, Mungu amesifiwa mpaka Roho ameshuka mapema sana. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Waweza kuketi? Haleluya, haleluya. Na kusalimu katika jina la Yesu. Mungu ni mwema sana, ametupa neema tena ya kukutana Jumapili ya leo, na ni mchana mwema kabisa, mchana wa uponyaji, mchana wa kukutana na Yesu, mchana wa Yesu kutenda. Atatenda kiajabu. Utauona mkono wa Bwana ukitembea katika maisha yako. Kwa hiyo uwe tayari kupokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. Andiko letu la msingi tutapata katika kitabu cha Waefeso sura ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ile ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho na Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yao juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Na kushukuru Mungu Baba yetu, asante kwa sababu ya mchana mwema. Umenipa neema ya kusimama mbele ya watumishi wako. Naomba nipake mafuta tena kwa ajili ya ujumbe huu unaotoka kwako, ujumbe wa ujazo wa Roho Mtakatifu na umuhimu wake. Nitumie kama chombo chako, chombo cha asubuhi, cha mchana wa leo. Ninene siri ya ufalme wako na kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Baba, asante. Utakutana na wanaume na wanawake, utakutana na vijana wa kiume na wa kike. Utafanya mambo ya ajabu katika maisha yao. Utakuwa ni mchana wa ujazo wa Roho Mtakatifu, mchana wa vipawa na karama kwa wale wanaohitaji huduma. Baba, tutembelee katika jina la Yesu. Amen. Hili ni andiko ambalo inatuonyesha umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Hawa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji waliokuwepo kule Efeso, hawa wanafunzi waliokuwepo kule Efeso, inasadikika hawa watu walikuwepo wakati Yohana akihubiri. Kwa hiyo injili ikapelekwa kule na mtu ambaye alikuwa amehubiriwa na huduma zile za kina Yohana Mbatizaji. Na alipofika kule, kwa kuwa Yohana alikuwa anahubiri ujio wa Yesu, na yeye akaanza kuhubiri na alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Katika kubatizwa na Roho na Yohana Mbatizaji, alipoenda Efeso akaeneza hiyo injili na hiyo imani kwamba yuko Kristo, lakini hawakujua ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kanisa lilikuwepo, na ni kanisa lililokuwa limedumaa, halikuwa na nguvu, halikuwa na udhihirisho. Kwa hiyo waliingiza ibada ya kawaida kama wengine wanavyoingiza ibada ya kawaida hata sasa. Zile ibada za relay za nusu saa, saa moja, ibada imetoka, huitwa ibada ya relay. Zile ibada za relay ni kuingiza Ibada kama mtu wa dini bila mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Maana ibada zilizo na Roho Mtakatifu, Roho ndio huamua ibada ianze iishe saa ngapi. Unaweza ukajua muda wa kuanza ibada, usijue muda wa kumalizika kwa ibada. Haleluya. Japo una utaratibu wako mzuri umeweka kwamba ikifika saa fulani mimi natoka, lakini unashangaa hata wale wanaoangalia saa wakati mchungaji akihubiri wao wako hivi, wako hivi, wanakamatwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Wakikamatwa watanena kwa lugha mpaka awepo mtu wa kuwastopisha kwamba sasa yatosha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawa watu waliendesha ibada ya kawaida, ibada ambayo haikuwa na matokeo. Lakini Paulo katika kuhubiri kwake, katika safari yake ya kwanza, akafika kanda za juu za Efeso, akakutana na hilo kanisa. Watu wakamwambia, sisi tumeokoka, tumemwamini Yesu, na kwa sababu hiyo sisi ni ndugu zenu. Paulo akasema sawa, lakini je, wakati mlipoamini mlipokea ujazo wa Roho Mtakatifu? Hiyo ndio kitu ambacho imewashangaza. Hawakuelewa kama kuna Roho Mtakatifu. Wakamjibu Paulo ya kwamba hilo hata kusikia hatukusikia. Paulo akajua hawa watu hawakuokoka sawa sawa, hawakuokoka kwa jina la Yesu. Akawauliza ya kwamba mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema wa Yohana Mbatizaji. Paulo, Biblia inasema Paulo akawaombea, na baada ya kuwaombea sala ya toba kwa upya, akaweka mikono yake juu yao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wanaume 12. Kapatikana kanisa la Efeso, ambao baadaye katika historia inasema ya kwamba ilikuwa na waumini 200,000 baada ya ule ujazo wa Roho Mtakatifu. Wakajazwa Roho Mtakatifu, wakasambaa mji mzima, wakatembea Asia ndogo, kanisa likaendelea kukua, na lengo la Paulo ni kulitumia lile kanisa ili ikijaa Roho Mtakatifu injili wafikie walioko viunga vya mji wa Efeso na Asia ndogo. Haleluya. Kwa hiyo umuhimu unaonekana katika swali la Paulo. Anawauliza swali, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Muulize mwenzako, mwambie ulimpokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Mwangalie usoni, mwambie ulimpokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Mwambie leo utampokea. Leo utajazwa. Mwambie leo utapokea. Leo utajazwa. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Shangilia kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Kipentekoste ni ujazo wa muhimu sana. Watu wengi wamepuuza. Na bahati mbaya wachungaji wengi sasa hivi hata Roho Mtakatifu hawahubiri. Hawahubiri kwa sababu wamehubiri watu hawajazwi. Hawahubiri watu hawajazwi. Na wale watu wagumu kujazwa Roho Mtakatifu wanajua kuwakatisha wachungaji tamaa. Mpaka wachungaji anakuombea leo, anakuombea kesho, anakuombea Jumapili ile nyingine na ile nyingine. Mwisho anasema hii ni kichwa cha fisi. Haleluya. Au kichwa cha punda. Lakini kujaa Roho Mtakatifu ni rahisi tu. Ngoja nikufundishe namna ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ila tambua kwamba ni muhimu. Amen. Tambua kwamba ni nini? Ni muhimu. Na umuhimu wake haufananishi na umuhimu mwingine wowote. Ni muhimu sana kujazwa Roho Mtakatifu. Nataka kuziongelea. Kwa nini ni muhimu? Nataka nizungumzie sababu tano muhimu. Kwanza, ni muhimu kwa sababu ni ujumbe wa mwisho wa Yesu kwa kanisa lake. Ni muhimu kwa sababu ni ujumbe wa mwisho wa Yesu kabla hajapaa kwa kanisa lake. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Ujumbe wa mwisho wa Yesu. Na hajawahi kubadilisha huo usemi. Na hautabadilishwa mpaka Yesu atakaporudi. Kasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Judea yote, Samaria, hata mwisho wa nchi. Si ndivyo alivyosema?
Yesu hajaongea baada ya hapo. Biblia inasema wingu likaja likamnyakua, akanyanyuliwa machoni pao, akapepea kwenda mbinguni, na hakubadilisha usemi wake. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Unaona muhimu hiyo. Na sababu ya kwanza kwa nini tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu ni wasaa wa mwisho ambao Yesu ameutoa kwa sababu ya watu wake, kwamba mtapokea nguvu. Na tena akawaambia wasitoke Yerusalemu, wakae hapo, wasihangaike, wabaki kuomba, wasishuhudie, wabaki kuomba, wasihubiri, wabaki kuomba, wasitafute mengine, wamtafute Roho wa Bwana atakayekuja kwao ili awajaze. Hivyo ndivyo alivyosema, wasifanye kitu chochote zaidi ya kuhitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Na Yesu akaongea nao, wakaanza kuhesabu siku ya kwanza hakuna Roho Mtakatifu, siku ya pili hakuna Roho Mtakatifu, siku ya 10 Roho akawashukia. Alishuka siku ya 10 baada ya Yesu kupaa, na Roho aliposhuka wakajazwa Roho Mtakatifu wote, wakaanza kunena kwa lugha. Haleluya! Kwa hiyo namba moja, sababu ya kuhitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, namba moja ni kauli ya mwisho ya Yesu. Alitoa hiyo kauli, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapofikwa uweza kutoka juu. Leo tunawaambia watu washuhudie, hakuna anaenda. Watu wahubiri, hakuna anayeenda. Watu waombe, hakuna anayetaka kuomba. Ukisikia siku ya maombi ndio wote wanaumwa matumbo, na utasikia matatizo ambayo hujawahi kusikia. Anasema na vidonda vya tumbo, huyu anasema hivi, lakini woga wa maombi kwa sababu watu hawajajaa Roho Mtakatifu. Na huwa hufikiri hivi hivi, naambiwa nifunge masaa 12 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka 12 jioni. Ni maneno mangapi nitayasema na ninayatoa wapi haya maneno? Wenzako wakatengeneza kitabu, sala zake ziko kwenye kitabu, kwa sababu aliposhindwa kujaa Roho Mtakatifu na hakuna namna ya kuendelea, akatengeneza kitabu cha sala. Kwa hiyo akikwambia tuombe, anasoma kwenye kitabu, alafu anakudanganya, anasema haya na tumombe Mwenyezi Mungu, tufunge macho yetu. Anageuka hivi, hasomi akiwa anakuangalia, anasoma anakuelekezea mgongo, alafu Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, sisi ni wenye, anasoma kwenye kitabu kwa sababu hajajaa Roho Mtakatifu. Sala zote za kwenye vitabu vimepatikana kwa sababu watu baada ya kushindwa kujaa Roho Mtakatifu wakaamua kutengeneza sala. Na walipotengeneza wakawatumia kwenye makanisa, wakamtoa Yesu nje, Yesu wao akawa vitabu. Sisemi vitabu ni mbaya, sisemi ya kwamba sala zilizoandikwa ni mbaya, lakini unapomuondoa Roho Mtakatifu mahali pake, mahali pake pikachukuliwa na vitabu, utakuwa umeenda nje sana, umetoka kwenye reli. Bwana asifiwe. Sala ya Mpentekoste sio ya kwenye kitabu. Kitabu yaweza kuwa mwongozo, lakini sala zake hutengenezwa kutoka ndani. Roho Mtakatifu huzalisha maneno, Roho Mtakatifu huzalisha nguvu, Roho Mtakatifu huzalisha vitu vya kusema zaidi na zaidi. Ndio sababu Yesu aliona umuhimu. Hivi wewe ufunge siku 40 kwa sala ya kitabu? We wezi. Lazima kuna kitu kinafanya, kuna nguvu ambazo ziko ndani yako inayoitwa dunamis. Dunamis ni kama transformer ya umeme ambayo huzalisha umeme kila wakati, alafu umeme hauishi, unazalishwa, ambayo iko ndani yako. Transformer yako inaitwa Roho Mtakatifu. Roho akiwa ndani, transformer yako iko hai, kila saa inazunguka, kila saa inazalisha nguvu. Ndivyo Mungu anavyofanya. Akasema msitoke Yerusalemu. Hiyo ni namba moja, kwa sababu Yesu ni kauli ya mwisho ya Yesu. Tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu Yesu ametutaka hivyo, tuna mifano mingi ya jinsi ambavyo Yesu alifanya huduma yake. Yesu mwenyewe ukiangalia sababu ya pili, si amewakataza wanafunzi wasifanye huduma, wangojea hadi ya Baba. Yeye mwenyewe alingojea. Katika Luka sura ile ya 3 mstari wa 21, Biblia inasema Yohana akibatiza na Yesu naye alikuja kubatizwa. Na alipokuja kubatizwa, Biblia inasema alipobatizwa Roho akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili cha hua. Na aliposhuka juu yake, Yesu hakurudi nyumbani kama ilivyokuwa kawaida. Hakuendelea kutengeneza vitanda kama ilivyokuwa kawaida. Hakurudi kwenye kazi ya useremala kama ilivyokuwa kawaida yake. Ni mwanzo wa huduma mpya ya Yesu. Alipobatizwa, Biblia inasema Roho aliyemjaza akamwongoza nyikani, na alipofika nyikani akapiga siku 40 ya maombi. Mwanzoni hakufanya. Ukitaka umwone Mungu, na ukitaka kumwona Mungu katika maisha yako, katika huduma yako, ujae Roho Mtakatifu. Yeye anajua atakupeleka wapi. Yesu hakujua kama ataelekea nyikani. Biblia inasema akaongozwa na Roho, anapita vijiji, anapita vijiji, anaelekea mlimani mpaka anafika jangwani, anapata pa kuomba. Roho akamwambia hapa hapa. Akapiga siku 40, akaharibu kazi za adui akiwa mlimani, akavunja ngome za adui akiwa mlimani, akarudi nyumbani amejaa Roho, amejaa nguvu, akashuka msikiti wa sinagogi la kwao. Aliposhuka sinagogi la kwao, mahali ambapo sura ya 4 sasa ukifika kitabu cha Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, akashuka kwenye sinagogi la kwao, mahali amekaa pale miaka 20 akisoma vitabu. Sasa anafika pale akapewa kitabu cha Nabii Isaya. Na alipopewa kile kitabu, Biblia inasema akakisoma, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa, amenipaka kuwaponya wagonjwa, amenipaka kuwaweka huru waliosetwa. Watu wote wakashangaa, maana wanafahamu andiko hilo ni la Masihi ajaye, na Yesu yuko katikati yao, hawakujua kama ni Masihi. Na kwa sababu hawakujua kuwa ni Masihi, wakaendelea kumwangalia. Walipoendelea kumwangalia, Biblia inasema viwete, vipofu, bubu wakamwendea, akawaponya. Sasa huwezi kuwa na nguvu bila Roho Mtakatifu. Yesu alipata nguvu zake kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Akachochea ile nguvu kwa maombi ya siku 40. Ukichochea maombi hayo kwa siku 40 utapata nguvu. Ndugu yangu, kama hutataka ujazwe Roho Mtakatifu, hutaweza kuona umuhimu wa wokovu, hutaweza kuona umuhimu wa kwenda mbinguni. Ndio sababu kila saa maisha yako yamekaa katika hali fulani. Ukiambiwa okoka, unaokoka nusu nusu. Ukiambiwa njoo, unakuja, unataka maombi tu, hauhitaji kuendelea na Yesu. Haya ndio maisha ya watu wasiojazwa Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kiingia ndani yako, anapiga kila aina mashambulizi katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa nini tujazwe Roho Mtakatifu? Sababu ya pili. Sababu ya pili ulikuwa ni ujumbe wa kwanza wa Paulo kuonyesha umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu kwa wanafunzi 12. Kama Paulo aliona huo umuhimu kwa kanisa la Efeso, basi kanisa la Petri inatakiwa ione huo umuhimu kwamba ni lazima kila mmoja wetu ajazwe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo namba 2, Paulo aliona huo umuhimu kwa kanisa la Efeso, na sisi tunatakiwa tuone huo umuhimu kwetu. Lile kanisa lilibadilishwa na ujazo ule wa Paulo. Ilibadilishwa. Kanisa la Efeso katika kundi la vitabu ni kanisa la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Limeokoka sawa sawa. Lina itikadi sahihi. Lilipata pia watu sahihi. Kwa hiyo ilipojazwa Roho Mtakatifu watu wakasimamia ujazo ule. Lakini jambo la tatu, kwa nini ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu? Ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu, jambo la tatu, kwa sababu hata Mariamu mama yake Yesu alijazwa Roho Mtakatifu. Unakumbuka katika Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema Mariamu alikuwa mmoja wa wanafunzi waliohitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Akakaa kwenye chumba cha juu. Akakaa upper room akihitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alisubiri mpaka wale 120 walipojazwa, mama yake Yesu naye alijazwa. Sasa mama uliyeko hapa, naomba nikusaidie kidogo. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, ni muhimu ujazwe Roho Mtakatifu. Mariamu alichaguliwa na Mungu, Mungu akamteua.
Na akampa baraka kubwa. Akaja malaika Gabriel akamwambia Mariamu, umepata neema machoni pa Mungu kuliko wanawake wote, kuliko wewe ulioko mahali hapa, kuliko mama yako aliyekuzaa, kuliko bibi yako aliyekuzaa, na kuliko wasichana wako uliowazaa. Mariamu amepata neema. Alafu mtu wa aina hiyo anasubiri kwenye chumba cha juu, anasubiri ajazwe Roho Mtakatifu. Alafu wewe unaona kwa kuwa uko Petri hakuna sababu, basi utaenda hivyo hivyo. Hatuendagi namna hiyo, tunaendaga namna hii ndani ya kanisa la Petri. Ukishaokoka leo, siku ya pili au siku ile ile, kuna nguvu imeandaliwa kwa ajili yako inayopaswa ishuke juu yako, ikujaze, upate vipawa, upate karama, utembee katika kicho, utembee katika mamlaka dhidi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Sijione mnyonge. Mariamu mama yake Yesu alisubiri ajazwe. Wewe ni nani usijazwe? Wewe ni nani? Wewe binti. Alafu mimi sielewi tunaelekea wapi. Kwenye vipindi vya katikati ya wiki vijana huwapati, wa kike na wa kiume hawapo. Kwenye kipindi kile cha wanafunzi asubuhi vijana wa kike na wa kike wa kiume na wa kike wanakuja wachache. Kila mahali wako hivyo. Yaani ni jambo la dunia yote, kile cha Ulaya kimekuja kwetu. Ulaya wanasema kukiwa kwenye ibada vijana wanakaa kule gorofani. Hawaji huku karibu na mchungaji, huku karibu karibu huko. Kule huko wanachati, ikifika saa fulani wanaondoka, saa wakitaka kuondoka wako kule gorofani. Imekuja na huku. Hivi sasa hivi Mwalimu Lucy akasema asubuhi, Mwalimu Lucy akasema sisi ni walimu tunaondoka, tunawaandaa wengine. Utawapata wapi mwalimu kama hawaji? Hii ndio shida. Unawaandaa watu aina gani? Unawaandaa watu aina gani ambao watasimamia haya ambayo tunayafundisha? Nguvu ya kanisa la Petri niendelee kama hivi ilivyo, kama vijana hawatakuwepo. Na kijana usipokuwepo kwenye mafundisho utabaki kuwa laissez-faire maisha yako yote. Huwezi kufanya chochote. Utakuwa mtu dhaifu. Utachukuliwa kila aina ya upepo. Maana ninyi ndio nguvu ya kanisa. Wazee wakiondoka nyewe mnashika hatamu. Baadaye mnasema kanisa limepoa. Kanisa limepoa. Nani kaifanya kanisa limepoa? Sawa sawa tuna wachungaji wa siku hizi wanasema makanisa yamepoa, makanisa wao ni wachungaji, makanisa yamepoa. Sawa sawa na wamama wa siku hizi wanasema makanisa yamepoa, wao ni wamama wa kanisa, kanisa limepoa. Ni kama vile wanafikiri jambo liko hiyo hali imeletwa na mtu fulani ndiye aliyefanya makosa. Wewe ni mshirika mahali hapa, kanisa likipoa wewe si sehemu ya aliyepooza. Inapoaje wakati wewe upo? Na mimi kwenye zamu yangu nimekubali halitapoa kwa sababu mimi nipo. Na wewe decide, amua kwamba halitapoa kwa sababu wewe upo. Haleluya. Wote tukidecide namna hiyo, shetani anahama mji. Nahama. Kwa sababu nyingine kwamba kwa nini ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu? Mama yake Yesu mwenyewe aliyemzaa Yesu. Unajua kujazwa Roho Mtakatifu sio uchawi. Uchawi ukitaka mama yako ndio anakupa. Uganga ukitaka baba yako ndio anakupa. Yaani baba yako hata kama amejaa Roho Mtakatifu, kama wewe umtafuti, kina Grace wako pale. Kama watafuti baba yao amejaa Roho Mtakatifu, mapepo anatoka, wao watabaki hivyo hivyo kama watafuti. Maana sio uchawi, sio uganga. Mwambie mwenzako Roho Mtakatifu sio uchawi. Mwambie ni jitihada yako mwenyewe. Maana kwa uchawi wengine wanalazimishwa, kama hataki anaambiwa lazima uchukue kitu cha kwetu huwezi kuacha. Wanampiga kwa magonjwa na nini mpaka alainike akubali ndio wampe. Sasa huko hakunaga hiyo. Ni jitihada yako, ni maamuzi yako. Ukitaka kujaa Roho unajaa. Ukitaka kukaa katika hali ya ukaufu utaendelea hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Mariamu mama yake Yesu alihitaji ujazo. Sasa wewe ni nani usijazwe? Jambo la tatu, la nne, sababu ya nne ni ahadi ya Mungu iliyopewa jina la ahadi ya Baba kwa ajili ya waaminio. Ni ahadi ya Mungu lililopewa jina maalum linaloitwa ahadi ya Baba. Yesu akamwambia nawaletea ahadi ya Baba, kwamba hii ahadi ni ahadi maalum.
Mungu ana zaidi ya ahadi 8,000, zaidi ya 8,000 kwenye Biblia ambayo ameahidi kwa ajili ya waaminio. Ameahidi baraka, ameahidi ulinzi, ameahidi furaha, ameahidi amani, ameahidi kuinuliwa, ameahidi kufanywa watu wakuu, lakini hii ikapewa jina maalum, ahadi ya Baba. Mwambie mwenzako ahadi ya Baba. Mwambie ahadi ya Baba. Sasa hili lina jina maalum, na kwa sababu hiyo ni muhimu kila mtu apokee hii ahadi ambayo imeitwa ahadi ya Baba. Yesu akaita ahadi ya Baba kwa ajili yako, na ni muhimu sasa ujazwe kwa sababu hiyo. Hii ahadi ya Baba ni ya muhimu kwa sababu Baba hafurahii watoto wake wasijazwe Roho Mtakatifu. Kwa nini watu hawajazwi Roho Mtakatifu? Hawajui kama ni ahadi kwa ajili yao, hawajui kama ni haki yao, hawajui kama inawafaa, hawajui kama italeta mabadiliko. Kwa wale wanaojua ya kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu, huleta mabadiliko ndani yako. Kwa Roho Mtakatifu viwete watatembea, kwa nguvu za Roho Mtakatifu viziwi watasikia, kwa nguvu za Roho Mtakatifu bubu watanena, kwa nguvu za Roho Mtakatifu wafu watafufuliwa kwa kupitia mikono yako. Haleluya. Jambo la tano, kwa nini ni muhimu? Kwa sababu ni nguvu za huduma. Hakuna huduma itakayoendelea bila Roho Mtakatifu. Nguvu za huduma inapatikana kupitia Roho Mtakatifu. Yeyote anayetaka kuwa na nguvu za huduma, nguvu za huduma inapatikana kupitia Roho Mtakatifu. Baada ya muda utaona mapepo yatakavyokuwa yanakimbia mahali hapa kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya huduma. Unaweza ukafanya huduma ngumu, unaweza ukafanya shughuli ngumu kwa sababu una Roho Mtakatifu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, huduma yako itakuwa rahisi kwa sababu Roho anasema, alafu Roho analeta nguvu. Macho yako ya rohoni hayawezi kuona wakati huna Roho Mtakatifu. Na tumechoka kufanya huduma kipofu. Unabunibuni huyo na tatizo gani? Lazima macho yako ya rohoni yaone kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima masikio yako ya rohoni yasikie kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Hivi ndivyo Mungu anavyotutaka. Anataka ifike mahali mwanamke ana Roho Mtakatifu, mwanaume ana Roho Mtakatifu, viwete wanatembea kwa kupitia mwanamke, kwa kupitia mwanaume, kwa kupitia vijana wa kike na wa kiume, ili kuondoa hali ya kupoa, ili kuondoa hali ya kukata tamaa, ili kuondoa hali ya kushindwa. Yesu kwenye Biblia, yaani soma Biblia yote, hakuna mahali ambapo amesema hili ni ngumu nitashindwa. Alafu hakuna mahali amesema hili ni ngumu mtashindwa. Hakuna. Alichosema sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Bwana asifiwe. Sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Usijidharau. Wewe ni mtu mwingine kabisa. Ukitaka Mungu akusaidie, tembea katika Roho. Ukitembea katika Roho, utatembea kwenye mbawa za tai. Bwana asifiwe. Anasema katika vita kuu ya pili kulikuwa na rubani alikuwa anapigana kwenye uwanja wa vita, kwenye ile vita. Na wanasema ni jambo la kweli, wanashuhudia wazungu wakija. Wanasema wakati wanapigana, rubani moja akiwa angani sasa anapigana, akasikia kitu kinakula nyaya za ndege yake huko ndani. Kachang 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 kachang. Akaangalia kuna nini huku anapigana. Akaona panya wawili wako ndani ya ndege na hakuna namna ya kurudi. Na wakiendelea kutafuna zile nyaya, ndege itawaka moto, maana nyaya zitagusana. Akapiga simu ofisini. Akasema, jamani, niko kwenye uwanja wa vita napigana. Nimeona kuna panya wawili wakubwa wako humu ndani wanakula nyaya za ndege. Naomba nisaidieni, nifanyeje? Aliposema hivyo, wote ofisini wakanyamaza. Alafu anasikia wanajadiliana kwa mbali. Anasikia kwa mbali wanajadiliana. Yeye anaendelea kupiga kelele, niambieni nifanyeje? Wale majamaa hakuna anayemjibu. Muda unapita hakuna anayemjibu, watu wanaongea lakini hawaongei kwake. Ofisi yote watu wameona hamna namna. Ni rubani anaenda kupotea na ndege kwa sababu ndege sio muda mrefu italipuka. Anasema aliingia mzee mmoja rubani aliyepigana vita vya kwanza. Kaingia ofisini. Alipoingia watu macho mbili mbili, Rubani yule mzee akaangalia akasema, nini kimetokea? Mbona hali hii si ya kawaida? Nini kimetokea? Akamwambia mzee, kuna rubani yuko kwenye uwanja wa vita na ndege yake kuna panya wanakula nyaya. Kwa hiyo baada ya muda tunaona kama tumempoteza rubani pamoja na ndege. Hatuna namna hapa. Tumejadiliana, tumeshindwa la kumwambia. Na anakazana kupiga simu, hatuna la kujibu la kumpa, maana tumeona tumempoteza. Yule mzee akachukua simu haraka akasema leta. Wale warubani, wale maofisa vijana, maana jeshini sio kila mtu anaruhusiwa kuongea, wanataka kung'ang'ania. Mzee akachukua kwa nguvu akasema, sikiliza rubani, unisikilize. Elekeza ndege yako kwenye jua, nenda juu, elekeza ndege. Sasa aliposema hivyo akasema, vaa mtungi wako wa oxygen, vaa mtungi wako wa oxygen, elekeza ndege mpaka angani huko. Rubani naye akapata, akafunguliwa. Akielekeza panya watakosa oksijeni, lakini yeye atakuwa na oksijeni. Akaelekeza. Baada ya muda mzee akapiga simu akasema, wamefanyaje? Akasema mmoja amekufa, mmoja anapiga piga miguu hapa. Akaendelea kwenda juu, akaendelea kwenda juu. Baadaye akasema wafanya, akasema wakufa wote, akamwambia rudi kwenye uwanja wa vita. Akawaua panya kwa kwenda juu. Ukitaka kushinda matatizo yote, ukataka kushinda kila aina ya vita, elekeza ndege yako juu kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Tembea kwenye uwepo, usitembee kwenye ulimwengu wa watu wa matatizo. Haleluya! Watu wengine matatizo yao anaeleza kwa watu, anaeleza kwa mama yule, anaeleza kwa mzee yule, wengine mpaka kwa wapagani. Mimi naumwaga tumbo dogo, mimi sijui hivi, naumwaga kichwa. Sikiliza nikuambie, sio maeneo ya kusema. Ukitaka kusema matatizo, elekeza ndege juu. Ukielekeza ndege juu, utakutana na nguvu za Mungu. Hao panya watakufa, hayo magonjwa yatakufa, haya matatizo yataondoka, kwa sababu juu ni kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Na namna ya kwenda juu ni kujaa Roho. Na namna ya kwenda juu ni kujaa Roho. Kila aliyejaa Roho atatembea kwenye anga nyingine. Kila aliyejaa Roho atakaa kwenye anga la mbinguni, kwa sababu uwepo wa kifalme utakuwa ndani yake. Haleluya, haleluya. Uko tayari? Uko tayari kupaisha ndege lako? Funga mkanda, ndege inapanda, ndege inapaa. Kaza mikanda, ndege inapaa kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Mambo haya tano ya kutosha. Ni saa ya kujaa Roho Mtakatifu. Kila mtu ajae Roho. Kila mtu ajae katika uwepo wa Bwana. Kila mtu ajae katika uwepo wa Bwana. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Hivi ndivyo namna ya kujaa Roho. Inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alafu akasema ni baba yupi kwenu akiomba samaki, mtoto akiomba samaki atampa nyoka, akiomba mkate atampa jiwe, akiomba yai atampa sijui nini? Akasema ikiwa ninyi mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, baba yetu wa mbinguni hatawapa ninyi Roho Mtakatifu wale waombao? Naona hiyo ile haijatajwa tu kwa ajili ya mahitaji ya kawaida, ilitajwa kwa sababu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu mahitaji ya kawaida hata kama ukikosa kwa namna fulani utapambana mpaka upate, lakini Roho Mtakatifu huwezi kupata bila kupambania roho yako. Haleluya. Kwa hiyo akasema ni baba yupi kwenu? Akasema je, Mungu hatawapa Roho Mtakatifu wale waombao? Namna ya kujaa, omba. Namna ya pili, tafuta. Ukiona kwamba bado hujai, tafuta. Tia bidii, tafuta, tia bidii. Ukiona katika kutafuta bado hujazwi, anasema gonga, bisha. Maana gonga mlango huo, bisha. Unakuwa unabisha hapa mlangoni, alafu unakuwa mbishi wa kuondoka kwenye saiti. Haleluya! Mpaka Yesu afungue mlango aje akujaze Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye mbatizaji wa pekee mwenye uwezo wa kujaza wanaume na wanawake. Na mimi naamini leo watu wengi watajazwa, Wengi watafurika, watapokea uweza, watapokea mamlaka, watapokea nguvu, watapokea kujazwa Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu. Ni saa ya kujazwa. Ni saa ya kujazwa. Ni saa ya kujazwa. Wawili washike maiki. Ni saa ya kujazwa. Tunaenda kuabudu. Tunaenda kumruhusu Roho Mtakatifu katika ibada hii ya kuabudu. Ajaze roho wako. Ajaze moyo wako. Ajaze moyo wako. Akujaze nguvu. Alafu Roho anapokuja, haji peke yake, anakuja na vipawa. Wow.
Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe,
Rapapapapapa. Rapapapapapa. Ni wakati wa kujaa Roho. Ni wakati wa Roho kutembea.
moyo wangu wakuita
Ni wakati wa nguvu za Mungu kutembea. Rista rapapapapapa.
Yesu, nina haja nawe,
Shuka Roho. Shuka Roho. Shuka Roho.
moyo wangu
Tembea Roho. Tuhudumie Roho.
Yesu, nina haja nawe, hey!
Oh.
Nina haja nawe Yesu, nina
Oh. Hisi uwepo wa Bwana ukitembelea. Hisi nguvu za Mungu kutembelea.
haja nawe Yesu, haja nawe,
Rapapapapapapapa. Rapapapapapapapa. Rapapapapapapapa.
moyo wangu wakuita
Rapapapapapapa. Rista rapapapapapa. Rista rapapapapapapa.
Yesu,
Rista rapapapapapa.
moyo wangu wakuita Yesu, nina haja nawe,
Shuka Roho. Shuka Roho. Shuka Roho. Shuka Roho.
ndio nina haja nawe Yesu, nina haja nawe.
Tembea Roho. Tembea Roho. Tembea Roho. Wabatize wanaume na wanawake. Wabatize vijana wa kiume na wa kike. Katika jina la Yesu jiachie mbele za Bwana. Anza kuomba sasa. Naona movement kubwa ya Roho Mtakatifu akitembea katikati yetu, akitembea katikati yetu, akiwabatiza wanaume na wanawake katika jina la Yesu. Naachilia Roho Mtakatifu, naachilia Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Achia moyo wako, endelea kuomba, tafuta uwepo wa Bwana, tafuta uwepo wa Bwana. Rikarababababababa, ristarababababababa, ristarababababababa, ristarabababababa, ristarabababababa. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu juu ya wanaume na wanawake. Naamuru ujazo wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu akasema ombeni. Yesu akasema ombeni. Mkiomba mnatafuta, mkitafuta mnabisha, ukitafuta unabisha, unaomba, unatafuta, unabisha.